Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikifika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu, na kabla tusemezane zaidi kule ambako niliweza kufika, ningependa kusihi kwamba popote pale ulipo hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe na itakuwa vema zaidi. Sijui kanini haka natafuta nini, lakini ni sawa. Haya. Haya, katika pitapita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Kakamega, watu wa Kakamega Ingo. Naam, kule Kakamega kuna kisa kimoja ambapo basi jamaa mmoja akunja uso kwa aibu baada ya mistari kukataliwa. Naam, ilikuwaje? Kulikuwa na kioja mjini humu baada ya kalameni moja kuanza kumrushia mistari kidosho aliyekutana naye katika eneo moja la burudani iliyo karibu na hapo. Naam. Kidosho huyo alimzomea Polo huku akimuonya kwamba hakuwa klabuni kutafuta mchumba. Alimwambia hivi: nikome kabisa, mimi si kuja hapa kutafuta mpenzi, niko naye tayari. Unajua ukifika mahali, ili afike mahali amkomeshe hivyo, inamaanisha kwamba maybe this lady alikuwa anakataza huyu jamaa, jamaa anakataa. Ukikataliwa, katalika. Mtu akifika mahali akwambia hapana, haiwezekani, please usimsukume kwa ukuta. Kwa hivyo jamaa aliaibishwa, na ni mtu ambaye ni mtu mzito, mtu ambaye anajulikana na kadhalika. So please usingoje aibu. Naam. Nikitoka kule basi Kakamega nikavuka mpaka Shanzu. Shanzu iko kule Mombasa. Shanzu kuna kisura moja aponea kutupwa seli kwa kuandamana na Polo aliyemtema kila aendako. Naam, yasemekana kwamba huyu ndugu alikuwa anapendana huyu dada. Wakawa basi wamepanga kuoana kwa muda, lakini ilifika wakati ambapo wakatengana, wakaachana, wakakosana. Walipokosana, sasa msichana hajakubali kwamba mambo imeisha. Sasa baada anafuatana, amekuwa kama yeye ndio FBI, anamchunga. Anafuata huyu mwanaume, anafuata huyu mwanaume. Mwanaume amefika mahali mpaka ameoa na baada anamfuata. Sasa wewe, nilisema ukikataliwa, katalika. Kwa hiyo baada anamfuata. Wakati mmoja mke wa huyu jamaa alifika mahali akashindwa nani anatufuata, akadhani kwamba ni mwizi. Nusura ajue hajui, apewe kichapo cha ajabu ajabu. Ilikuwa wapi? Ni Shanzu, Mombasa. Nikiwa tu bado kule pwani, nikafika eneo la wapi? Nikafika eneo la Malindi, Kilifi, ambapo basi arejea kwao jamaa mmoja, jamaa tajiri, kumzuia kuwa mjamzito. Inasemekana kwamba mwanadada mmoja wa hapa alieleza jamaa zake kwamba hakuona faida ya kuendelea kuwa katika ndoa ambayo haikuwa na matumaini siku za baadaye. Hii ni baada ya mumewe kumuonya asiwahi kupata mimba. Yaani unaoa mke alafu unamwambia kwamba usiwahi pata mimba. So, najiuliza ulimuoa ndio? Kwa hivyo naye akaangalia naona, ai, mume wangu anasema hataki mtoto. So mimi nakaa hapo kufanya hata akiwa wewe. Anyway, sijui waonaje, sijui is it mume wako kukataza kupata mimba, is it license enough kwamba utoke kwa ndoa? Sijui. Na mkitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Athi River. Athi River kuna kipusa mmoja hapa Athi River ambaye basi alikemewa kwa kupayuka, kwa kuanika siri za mumewe. Naam, walienda huyu kipusa, nilikuwa kwa harusi. Kipusa huyu walienda kwa harusi. Walipofika kwa harusi, unajua vile mahanjam ya harusi inakuwa kumenoga. Alafu ikafika wakati ambapo anasema wacha tutoe ushauri na kadhalika. Kwa hivyo akaitwa atoe ushauri. Na kuitwa kutoa ushauri, naye akaanza kusemezana. Akasema hey, anashauri yule dada mwenye anaolewa, anamwambia hapana. Ukifika mahali mume wako akiwa mgumu, usikue haraka kutoka kwa ndoa, ni sawa. Mambo ikiumia usitoke kwa ndoa haraka. Akamwambia hata mimi kwangu mume wangu anakuwa mgumu sana kutoa pesa. Ai, ni mgumu sana. Lakini hiyo haikunifanya nitoke kwa ndoa. Nimekuwa unaandika siri za kwako. Mume wako anaangalia, mpaka anaangalia chini. Kisa na maana unamwanika. Watu wanajua kwamba kumbe huyo jamaa ni mali ngumu, hatoi pesa. Kwa hivyo nakwambia watu wakafika mahali wakasema, unaharibu. Sasa wakati watafika nyumbani wakiwa wawili, what will happen? Haya, tafakari hayo zaidi. Nikimalizia basi nimalizie eneo la Oldebesi kule Narok. Oldebesi Narok kuna polo mmoja wa hapa ambapo si Jombi asema heri njaa kuliko apikie bosi jikoni. Naam, ni wapi Narok? Narok yasemekana kwa kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bosi mmoja. Na alipokuwa akifanya kazi pale, bosi akafika mahali akakosana na mke wake. Alipokosana na mke wake, mke akaenda. So jamaa kabaki pale. Bosi anamwambia, unajua watu wa Narok wanasema hapana, kwenda jikoni hapana. Kwa hiyo bosi anamwambia, wewe fanya hivi, nitakuongeza salary kuwe nono. Kwa hivyo cha kufanya, wewe nipikie na unishughulikie shughuli za, yani usafi na kupika na kadha. Jamaa akamwambia, mimi nikupikie? Akasema ni heri, heri nikose kazi Kuliko kupikia bosi. Akakataa. Sasa watu wanatafuta saa hizi kazi, kwani kuna shida kupika? Anyway, wanaume wa wapi? Eneo la Narok kule Oldebesi, semi kitu. Ni katika pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM, nakwambia ulimwengu huu na mambo, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hii, weka comment yako pale, make sure pia umesemezana nami pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pitapita za kwangu wakati huu. God bless you. Subscribe. Bye bye.